Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Leo alikuwa anajua siku atatupa faraja.
Ukisimama tutafika.
Kila lenye mwanzo
Mimi nitoe tu shukrani zangu, sina mengi ya kusema dada yetu.
Mabinti zangu kama wenda wazimu barabarani, wanatukanwa manyumba,
Tulifanyiwa vingi, lakini Mungu ametusaidia.
Ashukuriwe sana ndugu yangu SHEIKH Jamali, ambapo kwenye anakanyaga na mimi huwa nakanyaga.
Sasa SHEIKH Jamali akija, mimi nina deni yake ya kumnunulia mandazi mawili.
Tusikilize ujumbe huyu unasema tunaongeza uwanja mwingine. Ujumbe huyu unasema tunaweka etaje hapa.
Jamal Islam TV.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Islamu, hii ni Jamal Islam TV ikiweza kuwapa habari mbalimbali zinazojiri katika dini yetu hii ya Uislamu. Ukitazama nyuma yetu kuna watu wengi ambao wanaona sura zao zimejawa na shangwe, zimejawa na bashasha. Nini malengo? Tutakuja kuyajua baadaye. Mufti, sijui unasemaje katika hili?
Lakini kawaida tulipambana sana mpaka tumefikia wapi? Sasa tutizame, je, hapa tumekuja kufanya nini? Sasa wewe kamka.
Kwa niaba ya uongozi wa ukusanyaji ninazitoa shukrani za dhati kwa waumini wote wa nje na ndani kwa sapoti yao kwetu, kutuamini kwa mapesa yao kwa kipindi chote hiki katika ukusanyaji wa mapesa kuhusu uwanja huo. Lakini shukrani zetu za dhati au za kipekee ni kwa dada huyo ambaye katuvua mzigo huo kwa kulipa milioni 26. Dada ambaye ukimtazama umri wake haujafikia kwenye miaka 40, mwangaishi wa kawaida katika maisha yake ya kawaida. Sintokuwa na nafasi ya kumtaja, lakini namwachia Muumba Manane Allah Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na amtaje katika faili lake la makarimu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Shukrani zetu za dhati pia ni kwa uongozi wa jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi ambao ulikuwa na sisi bega kwa bega hadi kuifikia hatua hii.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Abul Qasim Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimiminikie Nabii Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hivyo insha Allah nitaomba sote kwa pamoja tuiweke sauti hii kwa njia ya simu, tusikilize ujumbe huyu unasema tunaongeza uwanja mwingine. Ujumbe huyu unasema tunaweka etaje hapa. Ujumbe huyu unasema nini? Hivyo insha Allah tutumie njia hiyo, kwa sababu alisema kuna dharura, anaweza akapiga simu connection zikakataa. Acha ujumbe uwe ndani ya simu upite kwenye simu moja kwa moja, kisha baada ya hapo insha Allah tutajua nini kinachofuatia. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kwanza na kushukuruni kupata wito wetu ghafla na mkawa mmeitika kiasi hicho. Allah kulipeni kheri. Ni jambo moja tu nimetaka kufahamisha ni kwamba tarehe 17 nilipokea simu nikiwa hapa Dar es Salaam, simu ya faraja. Alhamdulillah, ndio nikapenda kwa pamoja tushirikiane kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sehemu ile ile ya uwanja kuanguka kwa kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala sajda shukr. Ni kwamba nilipokea simu ya mmoja katika dada zetu makarimu, akawa ameniahidi kutumalizia deni hilo la milioni 26 zilizosalia baada ya kuona video yetu ya mwisho ya hapo uwanjani. Ilimuathiri na akawa ameahidi kukamilisha deni hilo, na mpaka dakika hii ninazungumza tayari pesa hiyo amehifadhi, imehifadhika kwangu tayari, ameiwasilisha. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo ni hilo nilipendelea nikufikishieni. Lengo kubwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa sehemu ya ardhi yenyewe. Allah mkubwa, Allah mkubwa, Allah mkubwa. Insha Allah atubebe kwa yatakayofuatia baadaye.
Mnashukuriwa sana. Allah apokee dua zenu kwa wote waliojitolea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa sasa Waislamu wanamiliki ardhi hiyo yenye ukubwa wa are 40 ambazo zimepatikana kwa namna ifuatayo. Are 20 familia ya marehemu Mzee Huseni walijitolea wakfu. Mwenyezi Mungu amweke mzee mahala pema. Na are 19 zimenunuliwa kwa Bwana Marerero. Are moja ilinunuliwa kwa Bwana Kabura Abdul. Ndizo are 20 hizo 19 na moja tulikimbia katika masiku haya kutafuta milioni 171 ambazo ametuvua mzigo huo dada kwa kukamilisha milioni 26 zilizokuwa zimesalia. Jumla inakuwa ni are 40 ambazo zipo pamoja chini ya umiliki wa faida ya jamii ya Kiislamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mungu aliyotoa fikra yake, aliyotoa mali yake, aliyotoa nguvu zake, aliyotoa elimu yake, wote Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tumepapata na jezi letu ni umoja. Kwa hivyo ikiwa tutaanzia hapa, huyu umoja ukadumishwa, ukatengenezwa vizuri wa Waislamu wote, ninaamini hivi sasa tumeshaona njia ya kutengeneza na kupata yatakayopatikana baadaye. Tumshukuru Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illallah, Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza naongeza tena kushukuru Mungu. Na washukuru washehe wote tutumika pamoja na wadada zangu hapo, na sana sana kaka yangu Sheikh Zuberi, kaka yangu Amadi Kabondo, kwa ajili ya hawa ndo wenyewe watu baada ya kutoka nani hii zogozogo nilikuwa kipenda nao kuongea nao, lakini lile lengo lilikuwa tunataka kiwanja kifikie Waislamu.
Likulli shay'in idha ma tama nuqsan fala yugharu bi tibil aishi insan. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Kinachowafanya wanadamu wasahau mwanzo na mwisho ni vizuri vya dunia. Na sisi kama tungefata vizuri vya dunia, hatungeacha watoto zetu, wake zetu, manyumba yetu. Lakini tulielewa kwamba kila lenye mwanzo lina mwisho. Kesho tutaulizwa juu ya Uislamu. Nilipolielewa hiyo, nikaona nisimamishe shughuli zangu, nikamwelekeza ndugu yangu SHEIKH JAMAL, nikamwambia kazi tumeingia ni nzito, lakini muwezo wa yote ni Allah, ili tufanikishe na sisi jambo letu tumwachie kwa Mwenyezi Mungu, ndio muwezo wa kila jambo.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislam popote pale ulipo, nianze kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Habari njema kwa Waislamu kuhusu uwanja wa Kanyosha pale Ngenga ni kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 2024 nikiwa hapa Dar es Salaam nimeipokea simu ya mmoja katika dada zetu akinifahamisha, SHEIKH Jamali, nimeona video yako ukiwa uwanjani na kuhamasisha waumini kuhusu kujitolea kwa uwanja, deni lililosalia la milioni 26. Ninakuahidi shekhe kwenda kukamilisha ulipaji wa deni hilo. Mnamo tarehe 18 katika simu yangu niliona namba yake ikinihakikishia kuwa tayari milioni 26 zile amezikabidhi katika hazina yangu. Allah amlipe kila la kheri. Ni habari njema kwa jamii. Nilipenda nifahamishe jamii hatua hiyo ambayo imefikiwa. Mwenyezi Mungu amemfanya dada huyo kuwa mkarimu wa mwisho kutukamilishia mzigo mkubwa huo wa deni kwa kutulipia milioni 26.
Ashukuriwe Allah muweza la juhudi na Allah wa miongoni mwa watu wema. Sala na salamu zimuendee wa mwisho wa mitume, mwalimu wa umma, Mtume Muhammad sallallahu. Mimi nitoe tu shukrani zangu, sina mengi ya kusema dada yetu na waliotangulia wamemaliza, na atujalie kuzidi kushikamana na kuzidi kuitumikia dini yake, na atutoe katika ardhi ameturidhia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siku ya Idi alilazimisha, nenda Kibenga mama utukusanyie kidogo. Mzee Kwesta kwa SHEIKH Jamali Swaleh ya kwamba kuna dada, kuna mwanamama aliona habari ya deni linalobaki milioni 6,700,000. Mwanamama huyu akasema, kwa juhudi mlizozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hilo deni ambalo linalobaki basi nitamaliza baadaye. Analimaliza yeye na pesa hizo tayari zimefika kwa SHEIKH Jamal.
إله إلا الله الله
Salamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakushukuru, wewe ndio muweza wa kila jambo. Tumekuomba dua muda mrefu na umetimiza mapema kabla ya muda, mapema kabla ya muda. Hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa wewe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahu Akbar.
إله إلا الله الله أكبر. لا.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ushukuriwe Muumba, uzichukue rehma uzimpelekee nabii wetu Mtume Muhammad. Waheshimiwa, tulipiga meza tukamwambia Mungu kuwa haiwezi kufikia laidi kubwa, hatujamaliza ili swala hilo. Tulikataa sisi, tulikataa, tulipiga meza kwa tulikuja kusali hapa muda wa laidi ndogo juzi tu, tukasema acha kwanza tukayaone, na likatukatalia kwenye nafsi. Natoa shukurani nyingi sana kwa ndugu yangu Zuberi, mpiganaji katika wapiganaji wa ukombozi. Umekaa mbele, kimo kifupi, lakini ulikuwa na marefu. Mungu anajua kwa nini. Kuna uchungu mwingi kwa kuwa katika watu walianza kuhamia Kanyosha, we ni wa mwanzo mwanzo kabla yetu. Mimi nadhani miaka 20 Kanyosha, tangu 2004, miaka 20, lakini nilikukuta umekaa sehemu za wapolisi huku juu ukiwa Nyakamwe, ishara nzuri. Zoezi letu la mwanzo lilitutafutia uwanja wa sehemu ya Regideso Kanyosha. Mapesa hatujui yalipita wapi, yalituregeza. Kawa hatuna nguvu tena ya kusapoti kitu kama hichi, hata walivyozigawa wengine hatukujua, lakini mwanzo tulikuwa kwenye watu wa mwanzo kupiganisha jambo kama hili. Leo ni siku ya uchungu ndani ya furaha, kwa kuwa hili zoezi lilikuwa limetukata tamaa litafika. Yalianza mengi. Nilisimama na ndugu yangu, namshukuru sana Ahmad Kabondo wima msikiti wa barabara ya 8, nikamwambia ukisimama tutafika, ukisimama ninavyokuona tutafika. Tena tuambiane ukweli, tutukanane, mchukue Kwesto huyo.
Anakwenda kufa huyu Kwesto, ameisha maliza ya dunia, avae jeshi tuendeshe hili jahazi. Mungu amlipe kaka yangu bwana Kwesto pale. Kweli leo machozi yamemtoka kwa ishara hii. Kuna watu tulikwenda tunawasikia, kaka yangu Abdulaziz unamuona tu mbele, nikiifata grupe na tazama, sisemi kitu, nikitaka kusema nakomolewa, narudi nyuma kidogo, sema hapa tunakwenda. Kwa hivyo lilitengenezwa tenki, na kila siku ukitengeneza tenki maji yatajaa tu, yatakwenda yanamiminika, yatajaa. Ni kundi ndogo, ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kundi lidogo lakini limeshinda kundi kubwa kwa amri ya Allah. Mabinti zangu kama wenda wazimu barabarani, wanatukanwa manyumba, wanatengwa, tupishie huko, tutafanya hivyo, lakini hawakujali. Vijana hawakujali, mitaa mbalimbali tunasubiri, kina mama wamechoka. Ashukuriwe sana ndugu yangu SHEIKH Jamali, ambapo kwenye anakanyaga na mimi huwa nakanyaga, kwenye nitakanyaga na yeye atakanyaga, maana litakalotupitua litatupitua sote. Nikimkuta alisha kanyaga siulizagi nini, bwana unapaamini? Naamini. Na mimi nakanyaga hivyo hivyo tunakwenda. Na yeye akikuta kwenye nilikanyaga ni kuniuliza, bwana wewe unaona saa, wewe nifate tu, wewe twende, kama tutadumbukia shimoni twendeni. Kwa hivyo tulikamatana, na leo alilivaa lile juba la ujemadari, insha Allah akakiongoza hichi kikosi kwa moyo wote wa ufanisi, akaungwa mkono, akasapotiwa, tukamkubali kwa juhudi zote. Wallahi Mungu ametufikisha pazuri. Ashukuriwe familia ya Mzee Huseni, na Mzee Huseni Mungu amweke pema. Historia hiyo tunayo. Washukuriwe Waislamu wote ambao wametuchangia katika kitu hichi. Ashukuriwe mama yetu, mlianza kina mama na mmeyamaliza kina mama. Tulikuja kusapoti, tukakuungeni mkono, mkatuheshimu kama kaka zenu, mkasema twende, hamwezi nyie wenyewe. Na leo tumeyafikisha. Kazungumza vizuri sana SHEIKH Zuberi, wote ambao walishiriki wameshukuriwa, na mapungufu yetu na madogo yetu, lakini tulichangia hichi kitu tuweze kufanikisha. Allah, ardhi hii ijalie iwe sababu ya sisi kusamehewa dhambi zetu. Allah, hapa tumekaa leo, Mungu iwe sababu ya sisi kupata pepo. Allah, iwe sababu ya hii ardhi kupanuka na kuleta mazao na nuru katika wale watakaokuwa warithi wetu. Allah, ufungue mirija ya riziki zetu kupitia ardhi hii. Allah, ubarikie jamii zetu na familia zetu kupitia ardhi hii. Allah, ardhi hii tutetee yaumul kiyama kuingia peponi. Ndugu zangu, hii ni athari tumeacha duniani. Tunayo furaha, na hata wakituwezesha watuundie furaha, tuchangie hata soda tufurahi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akulipeni kwa yote. Mungu amlipe ndugu yangu SHEIKH Zuberi, Mungu amlipe hawa mashekhe ambao wameshiriki, amtutukuzie ndugu yangu SHEIKH Jamali katika juhudi kama hizi, akulipeni kina mama. Umoja wetu mengi tutaweza. Salamu alaikum warahmatullahi.
Umoja wetu ndio mtaji wetu. Naitumia fursa hii kuwafahamisha waumini wa nje na ndani kwamba shughuli za ukusanyaji kuhusu ununuzi zitakuwa zimekomea hapa, lakini zitaendelea tu zile za kupokea ahadi ya wale waliojitolea kwa njia ya kuahidi kuwa ahadi zao bado tunaendelea kuzipokea. Hizo zitatusaidia katika kusakata hati miliki, karatasi zote za kuweza kuumiliki uwanja huo kisirikali, na pia kuweza kuwekea uwanja wetu vizingiti au alama za mwanzo mwisho wa ardhi hiyo. Allah kubarikini sana. Umoja wetu ndio mtaji wetu. Panapo umoja, Allah subhanahu wa ta'ala atatubeba. SHEIKH JAMAL SWALEH nikiripoti nikiwa hapa Dar es Salaam. Allah kama alivyotukusanya katika juhudi hizo za kheri, inshallah tukusanye katika ufalme wake kesho hiyo siku nzito. Wale waliojitolea, Mwenyezi Mungu awaondoshee magumu na matatizo, azileye sadaka zao, awakutanishe na sadaka zao zimekuwa bora zaidi kesho kwenye mizani ya mazuri yao. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Illa Allah, Allahu akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wala taj'al ma'ana wala fina wala hawlana shaqiyan wala mahruma, birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tupeane pongezi kwa juhudi tulizozifanya, tufurahi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Maalim Sheikh Abdi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mheshimiwa Sheikh Saif Mufti.
Naam, naona kwa katika hali ya furaha sana kuona kama tumefanikisha katika masuala mazima ambayo mlipambania muda mrefu sana mpaka kuweza kufanikisha. Ni ipi furaha ambayo mnayo katika siku ilitokea leo ambayo ilipatikana siku ya leo inshallah?
Ni furaha kubwa sana kwa kuwa ushindi umepatikana bwana. Hii ni ushindi wa umma, ushindi wa Uislamu, ushindi wa Uislamu dunia nzima. Tulianza wima, tumeyamaliza wima. Tulianza tumekaa, tumemaliza tumekaa. Leo tuna uwanja wa Eid wa jamii ya Kiislamu katika sehemu yetu ya Kanyosha. Tumewashinda wengi.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Vipi kusikana na huyu mfadhili wa mwisho, unamwombea nini kwa Allah?
Kwa kweli kifua changu kinafunguka na nina ishara nzuri sana kwa huyu mtu kuwa Mungu anamwekea pepo. Wanasema ni kweli, amina, pepo ipo kwa huyu uwanja. Inshallah ninamshukuru sana kwa niaba ya jamii yetu. Mama, tunakushukuru mama yetu, mama mzazi wetu, wewe ndio umerudi kutulea mama, hatujui tukuombee nini, lakini kupitia huyu uwanja Allah akupe pepo, kupitia huyu uwanja usamehewe dhambi zako, kupitia huyu uwanja Mungu akupe mali nyingi za dunia na akhera, kupitia huyu uwanja kila utachokimuomba Mola wako iwe kabuli ya dua zako, kila utachotaka kizuri kwa Mola wako Mungu akupe mama yetu, Mungu akupeleke Firdausi nuzula. Allahumma amin.
Naam. Kwa kwenda mwana mzee Kristo, machozi yanakutoka ni nini? Ni furaha. Ni ipi furaha ambayo unaisikia katika tukio hili la leo limefika ghafla? Ulikuwa kutarajia kama itatokea hali kama hii siku ya leo, unasemaje?
Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tunawaombea dua iwe sababu ya kupata pepo.
Allahu akbar walillahil hamd.
Na ndugu zangu Waislamu, kama jinsi mnavyoshuhudia mpaka sasa ni furaha ambazo zinadhihirika kwa kina mama na kina baba wote. Tuanze na hajati wetu hapa mbele, kwa sababu tulimuona katika juhudi zake. Labda atuambie mpaka leo furaha yake ni ipi ambayo inadhihirika kwa siku ya leo katika kitendo hichi ambacho kimetendeka siku ya leo. Karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Sitokuwa na mengi, yani nina furaha nyingi sana mpaka hata kusema na siwezi kuweza kusema. Niseme tu alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona ametufikisha siku ya leo tumeweza kugomboa uwanja. Ni kusema tu alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mengi zaidi yaongee ndugu yangu hapa, voice wangu Hajati Asha Abdullahi.
Hajati Asha, ni kipi ambacho labda unakizungumza kwa shekhe wetu ambaye ni SHEIKH JAMAL SWALEH kutokana na juhudi zote hizi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa kweli furaha tunayo ni kubwa sana, tukizitoa shukurani na pongezi nyingi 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 sana kwa shekhe wetu SHEIKH JAMAL ambaye tulibaki naye muda mrefu sana tukipambana katika hii hali. Tulitukanwa, tulifanywa nini, lakini yote hatukujali. Upande wake alisemwa, sisi tulisemwa, lakini tukaweka jiwe kwenye roho, tukasema twende mpaka tufike mwisho. Na kweli kwa siku ya leo tuna furaha kubwa sana kuona tumeweza kufikia mwisho wa hili sakata, na siwezi kusema ni mwisho, maana kuna mengine huenda yatahitajika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila siku atuweye mbele, atuwezeshe na makubwa zaidi ya haya tuweze kuyaweza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La kumalizia, ningependa kumuuliza hajati wetu, karibu mbele wa kuone kidogo kamera.
Leo tulikuwa tumekaa, labda hatukuwa na fikra kwamba jambo hili limeweza kukamilika. Tunazungumza nini kwa mfadhili wetu ambaye ameweza kujitolea hili swala la leo mpaka kukamilisha hichi kiwango ambacho kimekuwa kimebaki?
Kwa kweli kabla ya yote tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye muweza, ametuwezesha kuanzilisha hiki na mpaka leo, siku ya leo kukamilika. Na tukimwomba tena Mwenyezi Mungu awazidishie wote waliotangulia kwa 5, kwa 10. Zilikuwa ndogo, lakini Allah aliziweka kwa mkono wake wa baraka. Kwa kweli tumetukanwa, wadui umekuwa mwingi, lakini imekuwa kama vile ni sabuni.
Sasa SHEIKH Jamal akija, mimi nina deni yake ya kumnunulia mandazi mawili.
Kwa neema hiyo kubwa hatukuona isipokuwa la kwanza kabisa ni bodi ya uongozi na jumla ya vijana waliokusanyika katika kusakata ukusanyaji wa pesa hiyo kwenda uwanjani kwa lengo moja tu, kumsujudia Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa furaha hiyo kubwa na takrima hiyo kubwa ametuzawadia Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama unavyowafuata waumini wakionyesha furaha yao kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tubebe kwa yaliyo mbele.
Furaha kubwa iliyoje! Nataka furaha yangu kubwa ni furaha kubwa kuona tumekamilisha zoezi hili kwa usalama na amani. Pia nishukuru wadada zetu hao tumekuwa katika sakata moja la ukusanyaji wa pesa. Pia na vijana wenzangu wenye wakuweza kufika hapa. Tunafanya kazi kubwa, tunaingia manyumba ya watu tofauti, japokuwa nyumba zote walikuwa tuchukulii vimoja, labda na sisi labda kutokana na ujana wetu tunaingia nyumba tofauti, labda tumeingia tukupiga hodi, tunaingia vinginevyo kwa staili ingine, labda tuanza kusema ni ile ya ujana na kuwatakieni msamaha. Nishukuru sana wazazi wetu wenye wanitulea katika sakata hili, wanitulea vizuri.
Naweza kumuuliza dadangu hapa pembeni, ni ujumbe upi ambao unaweza kumpa SHEIKH Jamal kwa kutokana na jitihada zake? Ujumbe mfupi tu inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha kwanza kwanza namshukuru Allah, yeye muumba wa ardhi. Cha pili tunamshukuru sana SHEIKH JAMAL SWALEH popote alipo, Allah amlinde na amlipe kila la kheri, amjalie pepo ya Firdaus, amkinge na vijicho vibaya vyote kwa watu wabaya. Tunashukuru sana kwa sababu ametulea kwa mapenzi na ashikamane nasi, asituache pia, umoja wetu ni nguvu. Aendelee nasi na wenda tukiendeleza kwenye mambo mengine, abaki nasi. Tunashukuru sana sana sana, Allah amlipe kila la kheri.
Allahu akbar walillahil hamd. Niko na SHEIKH Kasim na yeye vile vile pia katika watu ambao walipambana na kujituma yumo yemo. Kwa hivyo na yeye naweza kuuliza swali limoja, vipi na wewe unasikiaje katika furaha ambayo unayo katika siku ya leo kuhudhuria katika uwanja huu na kufanikisha katika uwanja huu?
Kwa kweli furaha iliyopo ni kubwa sana, sina uwezo wa kuweza kuitafsiri ili binadamu wenzangu wakapata kunielewa, lakini ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni muweza wa kila kitu. Tuliingia hili kwa ikhlas, tukamtegemea, na leo ametusaidia zoezi hili limekwisha. Limekwisha kwa kulipa deni la uwanja, lakini zoezi hili bado halijakisha kwa maandalizi fulani au harakati fulani zinazoweza kuendelea kutendeka katika kiwanja hichi. Fikra zitapokuja tutarudi kupambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Huu mfadhili wa mwisho sasa, kwa sababu alitusurprise, tulikuwa tutegemei, tunawaza hii miezi miwili itakuwa vipi, lakini akajitolea kwa ajili ya Allah. Huyu mwanamama ama kani mwanadada vile, kwa sababu najua na wewe humfahamu, imekutokea ghafla. Sheikh wangu, ni ipi dua unamtakia kwa Allah?
Mimi dua nitakayomtakia Mwenyezi Mungu kwamba sawa na hii sadaka yake aliyoitoa, na ameitoa kwa ajili ya kuokoa Uislamu, basi hii sadaka hiyo ni sababu ya kumwelekeza na Allah kumkubalia maombi yake, na Allah hiyo ni sababu ya huu uwanja aliyotuokoa mwanadada muingiza wapi peponi.
Kwa hivyo kama mliona watu walikuwa na furaha kubwa sana kuona tumeupata uwanja, tumepambana, tumefanya kinachowezekana ili tuweze kufanikisha katika uwanja. Na imani kwa ndugu yangu Muislamu, utapita hapa siku moja utasema niko kwenye uwanja wa Waislamu, niko kwenye uwanja wetu ambao tulipigania muda mrefu sana.
Na pakitokea tena mengine ya kuweza kupambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kuomba uwe tayari kuweza kushikamana ili kuweza kufanikisha umoja wetu, na umoja ni nguvu.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.